Ebana, moja kati ya kitu ambacho ukifahamu kutoka kwa bidada Fahyma, kwanza umemuona Fahyma anaongoza kuwa star ambaye anafanya vizuri sana kwenye fashion. Yani achilia mbali mambo ya fashion jinsi ambavyo anayawezeaga, lakini yeye ndiye ameshikilia trending na anazidi kuongoza, ameshikilia nafasi ya kwanza. Kwa hiyo huyu ndiye star ambaye sasa hivi ana trendi na anafanya vizuri. Achilia mbali zile story kwamba ni mjamzito na vitu vingine kama vile, lakini kwa mambo ya fashion Fahyma anatikisa na amewasumbua sana wabongo. Sasa nataka nikusogezee tu kwa namna ambavyo Fahyma kama unavyomuona, unamuona mwenyewe amenoga fashion nini, anazidi kuja vizuri. Watu wengi walikuwa wanaamini kama Mobetto ndiye anakuja vizuri kwenye fashion, lakini sasa hivi this time around naweza nikasema kwamba Fahyma amemshinda na amemshinda kabisa Hamisa Mobetto kwa sababu anajitahidi, ubunifu wa juu kabisa mwenyewe, yani anajitahidi sana Fahyma, anajitahidi mpaka anajitahidi tena, yani anafanya kitu chake hivi cha kitofauti cha kipekee ambacho hatujawahi kukiona kwa mtu mwingine. Kwa hiyo hapo ndiko ambako utofauti wa Fahyma unapoanzia. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba okay, hapa kweli Fahyma amefanya kitu cha kitofauti na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo anazidi kujitahidi sana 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 Fahyma kwa namna ambavyo anazidi kupambana na anazidi kufanya vizuri zaidi, especially kwenye masuala ya fashion. Amekuwa ni bidada ambaye hajibweteki. Unajua wadada wengi Bongo wanadanga, wakishazaa basi wanajitoa ufahamu, wanahangaika na wanaume, lakini Fahyma amekuwa na status ya kitofauti sana. Amekuwa ni bidada fulani ambaye kweli ana madhaifu yake, kwa sababu mwanaume wake mara amchiti amsamee na vitu vingine kama vile, lakini kwa upande wa Fahyma amekuwa akitulia, akijikita zaidi kwenye fashion kama ambavyo tunamuona. Yaani Fahyma anapendeza bwana. Kwanza ni mrembo, sijui tunamuona ni mrembo, ni mzuri, anavutia. Yaani ukimuona Fahyma, achilia hizo editing na vitu vingine, lakini ana ule uzuri wa uhalisia. Hapo tu ndiko Fahyma, yani ana kiumbo chake kidogodogo, kidogodogo kisimple simple. Yaani sio yule ana mzigo wa Uturuki. Yani ana rangi yake tu ya kawaida. Mtoto wa Tanga huyu ameumbika, Mungu amemjalia mashallah. Alafu ana sifa zake kama hizo ambazo tunaziona. Yaani ametulia zake, alafu hana hata shida na mtu. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tunamuona vizuri tu Fahyma, kwa jinsi ambavyo anavutia mwenyewe, jinsi ambavyo anajiweka, anazidi kuwa msupu, anazidi kuwa mtamu, basi ameendelea kushika kinyang'anyiro katika wale wadada waliotajwa wanaoongoza kwa fashion na wanaofanya vizuri kwenye mambo ya fashion. Basi Fahyma amezidi kushikilia namba moja na amewaburuza wadada kibao tu wa Bongo, akiwepo Miriam Odemba, akiwepo kina Hamisa Mobetto, kina Wolper Stylish wenyewe ambao pia wanajiaminiki kwenye fashion. Kwa hiyo sasa hivi ambaye anawakimbiza wenzake kwenye modeling pamoja na fashion na designing, basi sio mwingine lakini ni Fahyma, ambako bado hatujajua nani ambaye ameshirikiana naye katika designing, ila tutajua kadri ambavyo siku zinazidi kwenda. One day tutajua tu, kwa sababu kile kipindi cha mwanzo, kwa mfano tukienda kwa Nandy, Nandy alikuwa anaimba sana, watu wakasema huyu dada anaimba, anaandika, lakini mwisho wa siku tulikuja kugundua kwamba kumbe Nandy si yeye ambaye anaandika zile nyimbo ambazo huwa anaimba. Anaimba kweli, anaimba vizuri, lakini at the end of the day tulikujaga kujua kumbe Nandy huwa anaandikiwa nyimbo, kuimba tu ndio Mungu kambariki, lakini kuandika hajui. Kwa hiyo huwa anaandikiwaga mara nyingi, sometimes anaandikiwa na mpenzi wake ambaye ni Billnass, sometimes anaandika mwenyewe hivyo na maisha yanaenda. Lakini kwa upande mmoja au mwingine ni kwamba Nandy kwenye kuandika kweli hapo tunasema Mwenyezi Mungu hakumjalia hiyo nafasi ya kujua kuandika, lakini vingine vyote anavijua Nandy. Sasa kwa upande huu wa rafiki yake huyu shoga yake ambaye ni Fahyma, naye Mungu kamjalia, yamkini kuna vingi havijui, lakini kija kwenye swala la Fahyma kujua kuhusiana na fashion kama unavyomuona mwenyewe anajua. Yani anajua alafu anajua tena. Yani anajua na anajua tena, anajua tena na tena. Kwa hiyo anajitahidi zaidi sana. Anajua anatakiwa kufanya nini, anajua anatakiwa iweje na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo hapa kwenye masuala ya fashion basi anayajua vizuri tu Fahyma. Kwa hiyo tunampongeza, tunasema congratulations kwake, maana anajua nini ambacho anatakiwa kukifanya na ana play part yake na vitu vingine vingi tu ambavyo sisi tunaviona. Kwa hiyo Mimi naweza nikasema kwenye swala la fashion hata na mimi nampa asilimia Fahyma, ambako anazidi kufanya vizuri na anazidi kushikilia nafasi hiyo. Achilia mbali stories za Rayvanny sasa hivi kurudi kwenye mahusiano ya kimapenzi pamoja na Paula, ambazo mpaka sasa hivi hazijathibitishwa kwa asilimia yoyote ile, watu wakiamini labda Rayvanny alitaka attention tu au anatafuta kiki, lakini ndio hivyo, kiki za sasa hivi zinabuma, hazitaki na hazitaki tena. Yaani kiki hazitaki kabisa kwa sababu watu wameshawachoka. Unajua, unaweza kuwa unatengeneza drama, unazitengeneza wewe mpaka watu wanakuchoka, wanasema kawaida yao bwana, hizi mambo zao haziishagi na vitu vingine kama vile. Lakini ukiwa ni mtu wa kutengeneza drama tu kidogo na yenyewe mpaka tushtuke, au unatengeneza drama yako inakuwa kama reality, kama kwa mfano Harmonize na wasanii wengine ambao huwa wanatengenezaga drama zao za reality kama kina Nandy, basi tunaamini kweli hawa watu hawana drama, maana wanaweza wakafanya kitu chao kikawa ni real wala hata sio kiki. Lakini sasa shida, wengine wanafanya kiki alafu zinaonekana kabisa kwamba hizi ni kiki, hii ni drama. Lakini wengine huwa wanajitahidi wanatengeneza skendo, lakini zinakuwa skendo za kweli, ila hapo hapo wanatumia kama nafasi ya kutokea. Kwa hiyo kwa upande wa Fahyma kiukweli kwenye fashion ameua afu ameua tena. Yaani hao ndio wadada ambao wakivaa au akiwa ameamua atokelezee kwenye fashion au akikaa kibuni kitu chake, basi Fahyma tunampa hongera na tunampa hongera tena na hongera tena asilimia kadhaa, kwa sababu anajua kubuni na anabuni tena na anabuni vitu vyake vya kitofauti. Kwa sababu Hamisa kwa mfano, baadhi ya nguo nyingi ambazo Hamisa aliwahi kuonekana amezishona na akazivaa zilishawahi kuonekana kwenye mafashion huko Ulaya, unakuta wana mitindo wengine walishawahi kuzivaa. Sasa yeye Fahyma ni amefanya kitu cha kitofauti ambako labda hiyo design ilishakuwepo, lakini katika muundo unakuta ni tofauti, ambao unakuta amedesign zaidi. Yani labda huyu alidesign kidogo, yeye akaenda deep, akaingia deep zaidi. Yani wale watu wanasema fikiria nje ya box, so ukae tu ndani ya box, yani toka nje fikiria. So anazidi kujitahidi na yuko so proud wa kwake mwenyewe, hata kama hatumsifii, lakini she's proud of herself, si wenyewe tunaona. Na kweli mimi yenyewe namcongratulate kwa sababu anajitahidi sana sana. Yani anajitahidi, anajitahidi tena. Yani anajitahidi mpaka akapitiliza, akajitahidi sana, akajitahidi zaidi. Kwa hiyo endelea kutufuatilia, halafu mimi nitakuja kuwaambia tu kwamba kwenye tuzo hizo ambazo zinakuja atashinda, atapata nafasi Fahyma au atatuangusha. Maana sisi tunatamani atuwakilishe tena, atuwakilishe vizuri, tupate mwanadada ambaye anatikisa fashoni huko kama wadada wengine tunaoonaga huko kwenye nchi za watu wanafanya vizuri kwenye fashion, na sisi tunatamani tupate mbongo wetu mmoja ambaye anajitahidi na anafanya vizuri zaidi. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia kutana na notification.